Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Unajua ili jambo la kujifukiza lingeanzia Ulaya, leo hii Waafrika wote tungekuwa tunajifukiza. Lakini kwa sababu la kwetu sisi Waafrika cha kwetu hatukitaki. Sasa lazima tuhangaike kwanza, tuone kwanza sisi wenyewe tutumie utamaduni wetu wa kujifukiza. Unavyojifukiza unasaidia mwili wako kwanza unakuwa vizuri, lakini pia unakuwa unapunguza pia msongo wa mawazo, lakini pia ukishajifukiza baadhi ya vimelea ambavyo kwa mfano vya coronavirus vinaondoka. Kwa hiyo mimi nasisitiza wananchi wa mkoa wa Katavi, tutakuwa na wiki ya kujifukiza, tutaitangaza rasmi, lakini tutajifukiza wote, kuanzia watu wazima, wagonjwa, nani wazima, wote tutajifukiza ili tuweze kuona kwamba tunaweza tukakomesha kabisa jambo hili na tukapunguza maambukizi kwa wakati mmoja. Lakini swala la pili, kutumia vile ambavyo dawa za asili ambazo sisi wenyewe tunazifahamu, ambazo tunaona kwamba hazina madhara kwa binadamu, tuzitumie. Lakini swala namba tatu ni kwamba kuna mchanganyiko ambao Wizara ya Afya wameutoa, ambao mchanganyiko huu wa tangawizi na pilipili na vitu vingine tuvitumie vile ambavyo nimevisoma hapo ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata tiba hizi. Na nimetoa maelekezo kuanzia wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye vitu wa vitongoji, wenye vitu wa vijiji, kwamba wote lazima tuhakikishe kwamba wanaenda kutoa elimu kwa wananchi kule kijijini kwa ajili ya kujifukiza. Na vitu vya kujifukiza vinajulikana. Kuna mkaratusi ambao kwa Katavi uko mwingi kweli kweli, na tunakaribisha hata mikoa mingine ambayo haina mikaratusi waje wachukue katika mkoa wetu wa Katavi, tunayo ya kutosha. Lakini pia kuna hii ambayo mchaichai. Mchaichai nao unauchanganya mle pamoja na vitu vingine ambavyo wameainisha wenzetu wa Wizara ya Afya. Kuna mti mmoja ambao mnunganunga na wenyewe unauweka, unaweza kujifukiza baada ya dakika 15 mpaka dakika 30 unatoka, unaondoka, unaenda kufanya shughuli zako. Hiyo tutasaidiana na tutafika vizuri kabisa, yani bila shida kabisa. Wananchi waondoe hofu, wachape kazi, lakini pia tusisahau kujifukiza kwa wiki angalau mara mbili mara tatu unafanya mpaka mara nne unafanya. Lakini watoto wadogo kwa kweli kujifukiza kwa watoto wadogo ni changamoto.